Wacha niwapatie hawa jamaa waendelee kidogo kidogo. Hawa nitawasambaratisha asubuhi na mapema.
Rais William Ruto amepata msukumo mpya kutoka kwa vuguvugu la vijana linalojiita Euro ambalo limejitokeza kumpigia kampeni na kuahidi kumuunga mkono kikamilifu katika safari yake ya kisiasa.
We are supporting you 100%. Not because we are tribe, not because where you come from, but we are trying to look back at the track record, where you found Kenya and where you are taking Kenya. And we have unanimously agreed as youth in the Republic of Kenya, we are going to support the president.
Vuguvugu hilo linaloongozwa na mwanzilishi wake Gazemba limeanza rasmi mpango wa kuwafikia vijana mbalimbali kuwapa taarifa kuhusu yale wanayoyaeleza kuwa ni mafanikio ya serikali ya Rais Ruto pamoja na maono yake kwa mustakabali wa Kenya.
We are going to defend him from the tribal cocoon, because there are some people who are trying to hide the president or try to side with the president so that he does not deliver for this country. So we have unanimously, as you, we agreed as Youth for Ruto, we are going to transverse the country.
Kupitia harakati hizo, Euro inawahimiza vijana kutafuta taarifa sahihi, kufikiria kwa kina na kufanya maamuzi yao kwa kuzingatia ukweli badala ya kushawishiwa na taarifa potofu au propaganda.
So point number one, as Youth for Ruto, we have come together across all political divide. This is not a UDA function. This is not either for Jubilee. These are youth who were jobless, and the president gave us job.
Vuguvugu hilo pia linasisitiza umuhimu wa kudumisha amani, umoja, heshima kwa maoni tofauti na mshikamano wa kitaifa, likisema vijana wana jukumu muhimu katika kujenga Kenya yenye maendeleo na utulivu. Nikiripotia Al-Haajar TV, mimi ni Salma Abdalla.